Hivyo basi, nimeona ni vyema nikatoa walau kazawadi kidogo kwa ajili ya wenye uhitaji ili kumwenzi. Sambamba na kumbukizi hiyo, tukumbuke kuwa tangu tarehe 2 Machi 2022 Wakristo kote duniani walianza kipindi maalumu cha mfungo wa Kwaresma wa siku 40, ikiwa ni ishara ya mateso pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo aliyejitoa sadaka ya kuteswa, kufa msalabani na baada ya siku 3 akafufuka ili atukomboe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kufunga na kufanya toba, kutafakari maisha yetu, tujikane nafsi zetu kwa kutenda mema na kujizuia kutenda vitendo viovu ili tujisogeze karibu na Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki tunapaswa kusaidia wenye uhitaji na shida mbalimbali. Ndugu zangu, tumkopeshe Mungu kwa utoaji wetu. Wakati wa uhai wa baba yetu aliyekuwa rais wa tano wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli, tulijiwekea utaratibu wa kugawana kiasi tulichojaliwa na wenzetu, hasa nyakati kama hizi za kipindi cha Kwaresma na hata wakati wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, nikiendeleza kiutamaduni hako na pia nikiwa ni miongoni mwa wanajumuiya wa Kikristo, nimeguswa kutoa sadaka yangu ndogo kwa ajili ya familia ya watu 100 zenye uhitaji na ndugu zetu walioko gereza la Chato.